Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele. Unakuwa miongoni mwa Watanzania ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Pia tunasema asante kama tayari umeshafanya hivyo, kwa sababu unakuwa miongoni mwa wanafamilia wetu wa Winner Media. Asante kabisa. Ibana, unafahamu mnyama Simba alikuwa anashiriki na bado anashiriki kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo anaiwakilisha Tanzania inakiwa na jezi yake safi kabisa Visit Tanzania. Unafahamu ubora wa klabu ya Simba umeweza kuishutua Afrika pia na kuweza kushutua ulimwengu, kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo zinatoka ukanda wa Afrika Mashariki na ni timu ambayo inatoka nchini Tanzania. Na unafahamu kwamba miaka mingi iliyopita wakati tulipokuwa tunashiriki kwenye michezo hii ama kwenye kombe hili, tumekuwa tukiweza kupata matokeo hafifu na kuweza kuishia hatua ambazo sio nzuri, lakini kwa mnyama Simba ameweza kufanikiwa kuweza kuvuka hatua ya makundi na kuingia hatua ya robo fainali, ambapo ratiba ama ilikuwa inapangwa leo ni nani ambaye ataenda kukutana na nani, na hatimaye imeweza kufanikiwa. Mnyama Simba ameweza kupangiwa kukutana na Kaizer Chiefs. Sasa unafahamu kwamba msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amekuwa akiweza kuzungumzia vitu vingi vizuri, vibaya vinavyotokea kwenye soka letu, pia hususan kwenye klabu yake ya Simba. Sasa Haji Sunday Manara kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka baada ya Simba kuweza kupangiwa timu gani ambayo anatakiwa aweze kukutana nayo, ambayo ni Kaizer Chiefs. Sasa ameweza kufunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, yaani akijitapa kuhusiana na kile ambacho kinachoitwa kwamba kwenda kutokea kwenye mchezo huo dhidi ya Kaizer Chiefs. Bana, akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na nukuu alivyoandika, anasema kwamba Mwenyezi Mungu, asante kwa hili, naiona kwa mara ya kwanza toka kuumbwa kwa nchi hii Simba Sport Club tukiingia fainali ya Champion League. Hii ni historia nzuri ya kusimulia wajukuu wengine, endeleeni kuvimba midomo. Yani akimaanisha kwamba kwa mara ya kwanza mnyama Simba toka kuumbwa kwa nchi hii ya Tanzania ataenda kuingia fainali ya Champion League na ataenda kuandika historia kwa wajukuu na kuja baadaye kuweza kuwasimulia, akimaanisha wale wengine upande wa pili, sasa sijajua ni wakina nani, kwamba waendelee kuvimbisha midomo kwamba wanaoichukia klabu ya Simba, wasiopenda maendeleo ya klabu ya Simba, ama itakuwa ni vipi? Kwa hiyo katoa angalizo kabisa, nyie endeleeni.